Wanahabari wakisalia kuuguza majeraha katika hospitali ya Aga Khan baada ya kufanyiwa upasuaji. Majibu kuhusu hatua zitakazochukuliwa dhidi ya maafisa wa usalama waliowapiga na kuwavunja viungo vya mwili walipokuwa katika harakati za kutafuta habari bado yanasubiriwa. Waziri wa usalama Joseph Nkaissery akitonesha kidonda na kuuliza vipi wanahabari hao hawakuweza kujiepusha na hali ambayo iliwatia hatarini.
How would a JSU officer know whether a gun was not behind a camera? So make sure you don't find yourself in a crossfire.
Nkaissery akisema kuwa licha ya wanahabari hao kuwa na ala zao za kazi, si rahisi kwa maafisa wa usalama kuweza kwenye purukushani hizo kutofautisha kati ya wanahabari na waandamanaji.
It has come a time when we must, and I want to stress this point, when we must respond to anybody attacking police effectively, appropriately.
Haya ni licha ya wanahabari hao kujitambulisha mbele ya maafisa wa usalama. Matamshi ya Nkaissery sasa yakitilia shaka kuhusu haki yeyote kutendeka kuhusiana na wanahabari kuvamiwa na walinda usalama.
The journalists were caught in a crossfire. The police are actually responding on the attack on themselves. So we will investigate, and if we find that there was culpability on the part of the JSU officers, we will take appropriate action.
Mwanahabari wa Citizen Reuben Ogachi amefanyiwa upasuaji wa mguu ulioumizwa na maafisa hao, huku mwenzake wa NTV akitarajiwa kuruhusiwa kutoka hospitalini katika siku 2 zijazo. Msalia Wycliffe, Citizen Nipashe.